Akiongea mara baada ya kusaini makubaliano ya ushirikiano wa uuzaji wa ukataji bima za NIC, meneja wa NIC wa mkoa wa Iringa na Njombe Paul Mkumbo amesema faida kubwa ni usalama wa vyombo vyao, yaani bajaji pamoja na abiria wanaowapakia.
Bajaji kwa sasa imefikia thamani ya au kiasi cha shilingi milioni 8 kuipata au kuimiliki bajaji. Sasa bajaji hii inawezekana pia wengine wamekopa. Ni wachache sana wanaweza kutoa mifukoni mwao na kuweza kuzinunua hizi bajaji. Wengi ni za mikopo, na mikopo hii inahitajika marejesho. Sasa kwa kukata bima na NIC au kwa kupitia uwabakabo kwa maana ya chama, mabwana hawa watakuwa na uhakika wa usalama wa vyombo vyao, lakini vile vile abiria wanaowapakia kwenye vile vyombo vyao. Katika changamoto za ajali, basi sisi NIC Insurance tutakuwa tayari kuhakikisha kwamba tunasimamia swala zima la fidia.
Harun Manga ni mwenyekiti wa umoja wa madereva bajaji katika wilaya ya Mufindi. Anasema makubaliano walioingia leo hii yatasaidia kwa kiasi kikubwa kutokana na changamoto waliokuwa nao ya kukata bima feki, na wanapokutana na ajali inakuwa ni changamoto.
Na tumekuwa mara nyingi na bima feki sana mitaani. Tunalipa bima, tunaambiwa bima imeshakamilika, ukienda kwenye system haisomi. Kwa jambo tulilofanya leo naamini ni jambo kubwa ambalo tunaenda kuwarahisishia wananchi wangu au wa madereva wangu wa bajaji kuhakikisha wanapata bima za uhakika katika ofisi yetu.
Kwa mkoa wa Iringa, bajaji zinatumika kama daladala kupakia na kushusha abiria kwa shilingi 700, na makubaliano walioingia leo hii yatawezesha umoja huo kupata asilimia 7 ya kila bima wanayokata. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam News, Iringa.